Matumaini yangu umzima wa afya. Karibu tena kwa mara nyingine. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi nikwambie tu kwamba usisahau tu kusubscribe na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tunapoweka. Pati ya mwisho maalum kabisa kwa ajili ya kumwaga mfanyabiashara mkubwa nchini Zimbabwe, Genius Ginimbi almaarufu kama Kadungure kwa wengine tunamfahamu hivyo, itafanyika Ijumaa hii. Pati hii imepangwa na watu wake wa karibu kabisa, ikiwemo wafanyabiashara wenzake pamoja na mabilionea wenzake ambao walikuwa wanaishi naye vizuri. Pati hii itafanyika kwa lengo maalum la kumwaga mpendo wao marehemu Ginimbi. Lakini wakati huu bwana, pati hii itafanyika kwa tofauti na miaka mingine yote, kwa sababu wageni waalikwa wote watalazimika kuja na shampeni zao wenyewe, kwa sababu hakutakuwepo mtu wa kuwaongezea glass. Marehemu Ginimbi alikuwa anaweza kualika watu, mwisho wa siku anawanunulia vinywaji, na hata wale ambao hawana pesa ya kuongeza vinywaji, basi marehemu Ginimbi alikuwa ananunua yeye kwa fedha yake. Sasa raundi hii bwana, unaambiwa party itakuwa ya tofauti, kwa sababu kila mtu atalazimika kuja na vinywaji vyake yeye mwenyewe. Hii itakuwa ni pati kubwa kabisa ndani ya mwaka huu. Itakuwa ni pati ya pili katika makazi ya Domboshava, karibu kilomita 30 nje kidogo ya mji wa Harare. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, kwanza ilikuwa sherehe yake ya kwanza ambayo ilikuwa ni sherehe ya kuzaliwa ya marehemu Ginimbi ambayo alikuwa anatimiza miaka 36. Na wakati huo bwana, sherehe ya kwanza iliweza kuandaliwa na Ginimbi mwenyewe, na alitumia kiasi kingi sana cha fedha. Alitumia kama dola za Kimarekani 50,000. Kwa fedha ya Kitanzania hapa ni shilingi kama milioni 115 na kuendelea. Sio kwamba milioni 115 tu, hapana, bali kuna chinchi chenchi nyingine tunasema na ushe. Na kwa pesa ya Kenya ni sawasawa na shilingi milioni 5 kupanda juu, kwa hiyo ni kuanzia milioni 5 kuendelea. Hii ilikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya wageni wote waalikwa, na aliweza kualika wageni 400. Jamaa alikuwa na pesa bwana, yaani watu 400 anawaalika na wote wanakula, wanakunywa na kila kitu kinafanyika, yani gharama zote bwana zinakuwa juu yake. Na pati ya pili itakuwa ni kwa ajili ya mazishi yake, siku moja kabla ya kuzikwa kwake kwenye jumba lake. Yani itafanyika kwanza pati kubwa sana kwa ajili ya kumkumbuka marehemu, yani kwa ajili ya mazishi. Kwa wao bwana, watu kidogo ambao wana pesa, wana ukwasi, kwa hiyo wao ni jambo fulani vile la kawaida sana. Kwa hiyo kabla ya kumzika watafanya kwanza pati kwa ajili ya kumheshimu na kwa ajili ya mazishi yake. Na kingine bwana, unaambiwa kwamba kadi ya mwaliko inasema kwamba lete chupa yako mwenyewe, yani uje na chupa ya kwako mwenyewe ya champagne ya gharama. Sio champagne kwamba tu hizi ama pombe hizi za bei nafuu, hapana bwana. Njoo bwana na chupa yako wewe mwenyewe, ndo kadi ya mwaliko inavyosema. Na sherehe nzima bwana itafanyika kwenye jumba lake lile kubwa kabisa ambalo marehemu Ginimbi mwenyewe aliweza kulijenga. Marehemu Ginimbi alifariki papo hapo katika ajali ya gari asubuhi ya Jumapili, na alipata ajali kwenye gari yake mwenyewe aina ya Rolls Royce, ambapo lilitoka kabisa barabarani na kugonga mti mkubwa na kisha kulipuka. Watu wengine watatu walifariki papo hapo katika ajali hiyo. Kwa kuwa wengi na wale walio karibu na Ginimbi walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa na wenye utajiri wa kutisha, walipenda kuishi maisha ya champagne na vinywaji vingi sana ambavyo vilikuwa ni vya gharama pamoja na whisky zenye gharama kubwa sana. Barabara zote zitafungwa na magari yote yataelekea Domboshava, kijiji kinachojulikana hasa kwa shughuli za ufinyanzi pamoja na masuala ya bustani pamoja na kilimo. Kadungure alizaliwa hapo na akaona inafaa kujenga jumba kubwa la kifahari pale kijijini kwao, maana pamezungukwa na nyumba zenye vibanda vya kawaida vya nyasi ambavyo ni kawaida sana kwenye maeneo ya kijijini katika maeneo mengi sana ya Afrika. Yaani Ginimbi unaambiwa ni mfano wa kuigwa kwa sababu alienda kujenga nyumba kijijini kwao. Hebu tuchukulie mfano, wewe umeweza kubahatika, je, unaweza kwenda kuishi kijijini? Lakini marehemu Ginimbi bwana ameweza kufanya hivyo. Aliweza kujenga nyumba kubwa kabisa, na safari zake nyingi sana zilikuwa zinatoka mjini, basi lazima arudi kwao kijijini, na mwisho wa siku hata heshima ambayo ameipatia kijiji chao ni kubwa sana. Dada yake Juliet alisema mara nyingi alivyokuwa akizungumza na kaka yake, alisema kwamba yeye kitu ambacho anakipenda sana ni kutoka nje kwa kishindo, yani atoke akiwa amependeza, ameshine, amevaa vile vile, ili hata akipita basi watu wote waanze kusema kwamba Ginimbi kapita hapa, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana. Hii imetufanya tuweze kusogeza hata siku za mazishi yake, na ndio maana mazishi yake yatafanyika wiki moja baada ya kifo chake. Daima alitukumbusha jinsi alivyotaka mazishi yake yawe. Alikuwa na mpango na kila wakati alisema, Ndiri, I'm big, yani mimi ni mkubwa. Kwa hiyo hakikisha kwenye mazishi yangu hauniziki kwa haraka. Kila mtu ambaye atakuja kwenye mazishi yangu lazima avae mavazi meupe yote, haijalishi ni nani. Alisema alikuwa na marafiki ulimwenguni kote, kwa hivyo wakati anapokufa wapewe muda wa kuja kuhudhuria. Kwa hiyo usifanye haraka. Maagizo haya anasema dada wa Ginimbi ambayo alipewa na marehemu, na wakati mwingi sana anasema walikuwa wanazungumza zungumza sana. Kwa hiyo anamwambia kwamba mimi ni mtu mkubwa, hivyo hakikisha mazishi yangu usinizike kwa haraka, kwamba jitahidi sana uweze kuwapa muda marafiki zangu, kwa sababu na marafiki kila pande ya dunia. Ni kweli, kwa sababu hata rafiki yake mmoja Ginimbi alisema kwamba kuna muda walikuwa wanaenda Hollywood, na alishangaa sana wakati yeye na rafiki yake walivyofika tu na Ginimbi, basi watu ambao walikutana nao kila mtu alikuwa anataka kupata picha, yani ya selfie pamoja na marehemu Ginimbi. Kwa hiyo Ginimbi alikuwa ni mtu fulani hivi mkubwa sana, alafu anayekubalika. Na unaambiwa alikuwa akiingia club, basi si mhudumu, si mlinzi, na watu wote waliokuwepo mule ndani lazima wafurahi kwamba Ginimbi kafika. Basi wote watakunywa, watafurahi, watachekelea na hata kuwapa fedha. Alikuwa si mtu wa choyo, yani alikuwa si mchoyo, yeye alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kila mtu afurahi, kila mtu ashangilie. Yani kauli yake kubwa anasema kwamba haya maisha tunapita tu, kwa hiyo maisha yenyewe ni mafupi, jamani acheni tujichane. Kwa hiyo ndo kauli yake kubwa sana ambayo alikuwa anazungumza na ambayo marafiki wengi sana wamekuwa wakizungumzia. Sasa kwenye jema siku zote hapakosi pabaya, na hakuna mwanga ambao hauna kiza. Utata wa utajiri wa Ginimbi umekuwa ni mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa baada ya kifo chake kuweza kutokea. Watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiuliza sana juu ya utajiri wa Ginimbi. Ameutoa wapi na je aliupataje, na kifo chake mbona kama kinatatanisha na mazingira ya kifo? Maana ilisemekana kwamba marehemu Ginimbi bwana alikuwa na jeneza ndani, kwa hiyo wanasema kwamba alikuwa anajua kabisa kifo chake. Sasa stories zimekuwa nyingi sana. Je, pesa zake ama utajiri wake aliutoa wapi? Na kwa nini kwenye ajali yeye aliweza kutoka nje na wale watatu waliweza kubaki ndani na mwisho wa siku kulipuka, japokuwa na yeye aliweza kurushwa? Kwa hiyo bado watu wana maswali mengi sana ambayo yamekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwaje yeye atoke alafu aanze kuhangaika kuwafungulia wengine, wakati kama yeye aliweza kutoka basi na wengine wangeweza kutoka vile vile? Sasa ilikuwaje? Wengi wanadai kwamba kifo ni kama kilipangwa hivi ama kimetengenezwa, na lawama nyingi sana zimeweza kuibuka huku kila mmoja akitoa hoja yake. Sasa baada ya mvutano huu kuwa mkubwa sana na madai haya bwana ya kushangaza ameweza kuibuka tena kwa upya, maana inasemekana kwamba Ginimbi alikuwa na joka kubwa sana ambalo linatema pesa. Yaani kwa upande wa Zimbabwe na South Africa bwana, inasemekana kwamba matajiri, wanasiasa pamoja hata na wasanii wengine wakubwa, basi wana mtindo wa kuchukua majoka kwa waganga, yani wanakuwa na manyoka fulani hivi ambayo yanatema pesa. Kwa hiyo inasemekana kwamba marehemu Ginimbi pia naye alikuwa na joka hili, na joka hili bwana inabidi kafara, na kafara yake inasemekana kwamba uchague utoe ndugu yako ama uondoke wewe mwenyewe. Na wanasema kwamba Ginimbi aliuza roho yake kwa kitu kama hiko hapo kwa wewe, kwa sababu kule ukienda bwana inabidi ukubaliane kwamba nikishindwa kutoa ndugu yangu basi nitaondoka mimi mwenyewe, kwamba Ginimbi alitoa roho yake. Na hii imekuja baada ya mganga mmoja naye huko Zimbabwe kuweza kufanyiwa interview na kuulizwa, je, ni kweli kuna kitu kama hiki? Naye akasema ndiyo, ni kabisa kwamba kuna majoka ambayo mtu unakuwa unapewa unaishi nalo nyumbani, lenyewe kazi yako unalilisha tu damu, unajitolea kafara. Kwa hiyo ikifika bwana muda hujampatia hivyo vitu, basi inabidi uondoke wewe mwenyewe. Kwa hiyo baada ya interview ya huyu mtaalamu bwana kuweza kusambaa sana huko, basi mjadala umeweza kuwa mzito sana na watu wameanza kuamini haya maneno. Sasa mwisho wa siku bwana, marafiki wa karibu kabisa na Ginimbi wameweza kuibuka na kuja juu na kujibu maswali yote kuhusu haya masuala ya chanzo cha utajiri wa Ginimbi. Na ameanza kwa kusema kwamba kwa nini hakuna mtu aliyeuliza juu ya chanzo cha utajiri wakati alivyokuwa hai, na watu wanaanza kuhoji baada ya Ginimbi kufariki. Na mnukuu maneno yake ambayo alikuwa anaongea kwamba sote tulikuwa na miaka 36 ya kumjua na kumwelewa Ginimbi na vyanzo vyake vingi vya utajiri. Ikiwa hakuna mtu aliyeweza kumuuliza wakati alipokuwa hai, kwa nini umuulize sasa kwamba alipataje wakati huo mtu tayari amesha fariki? Kuvunja mzunguko wa umasikini, tunahitaji kufanya vizuri kwenye jamii. Ukoloni wa akili ni jambo baya sana. Tafadhali tukusanye binadamu kidogo ambao tumebaki nao, kuwapa hadithi hii na kuweza kuwapunguzia adhabu kubwa sana marafiki pamoja na familia kwa kukutwa na msiba huu mzito. Kwa sasa haya mengine hayana maana. Amemaliza hivyo rafiki wa Ginimbi ambaye anaonekana kukerwa sana na tabia ya watu kuweza kuuliza chanzo cha utajiri wa marehemu Ginimbi, kwa sababu anasema kwamba kama kweli kulikuwa kuna mtu ambaye anahitaji kufahamu ni namna gani ambavyo Ginimbi aliweza kupata mali zake ama utajiri wake, basi miaka 36 ambayo aliweza kuishi hapa duniani ilikuwa ni miaka mizuri sana kumuuliza, bwana, mali zako umezitoa wapi, na yeye mwenyewe akatoa majibu yake. Na sasa kuanza kuwauliza watu ama kuanza kutoa maneno maneno mengine inakuwa si jambo zuri. Na kingine ni kwamba sasa ni muda mzuri wa kuwapa pole wafiwa wote, kwa sababu wameondokewa na mpendo wao na bado wana majonzi. Hivyo wakianza kusikia habari kama hizi, watu wanauliza ni namna gani ambavyo Ginimbi aliweza kupata pesa ama alikuwa na joka kubwa, vinakuwa ni vitu fulani hivi ambavyo havina maana. Ginimbi alijizorea umaarufu akiwa na umri wa miaka 26 tu, na hapo alikuwa muuzaji wa gesi pamoja na mafuta ya petroli. Hapo ndipo alipoanza kuandaa sherehe mbalimbali pamoja na sherehe za siku ya kuzaliwa. Yaani alikuwa kama MC vile, na baadaye akafika akawa kama mtu ambaye anaandaa mapati na watu mbalimbali wanakuja. Baadaye alipata umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na akaanza kununua magari ya gharama kubwa, na hakuona aibu kabisa kutangaza kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana magari yake mengi sana alikuwa anapiga nayo picha, na alikuwa anaweza hata kutaja bei ya kiasi gani ambacho gari yake ameweza kununua. Kabla ya kifo chake alikuwa akingojea kuwasili kwa gari yake ambayo ipo njiani na kuja, aina ya Lamborghini Aventador. Katika gereji yake ameacha magari 17 makubwa ya kifahari, ukiachana na lile ambalo amepata nalo ajali. Ameweza kuacha magari aina ya Rolls Royce model tofauti mbili ya mwaka 2016 na ile ya mwaka 2020. Ameacha Bentley kama 4 hivi model tofauti, Lamborghini moja, Mercedes G-Wagon 2, Range Rover aina tofauti 5 pamoja na Mercedes Benz 2 tofauti. Licha hayo magari makubwa tu, lakini alikuwa na magari mengine ambayo ni mengi sana kama BMW, Jaguar, Raxa na mengine mengi. Kwa hiyo magari makubwa bwana ambayo tunasema yapo kwenye chati, magari kama 17 hivi na mengine ambayo yalikuwa yapo tu. Kwa hiyo kwenye gereji yake bwana palikuwa pamenona, yani pamenona kama vile wewe unavyoweka vinywaji vyako kwenye friji. Yangu ni hayo tu kwa siku ya leo. Wewe maoni yako ni yapi? Hebu dondosha hapo chini. Lakini pia nachokuambia tu kwamba usisahau kusubscribe kwa sababu stori zote za kipekee utazipata hapa hapa. Mwalike na jirani yako naye aje aburudike, ni jambo fulani vijema sana. Bye bye.